Na hatimaye taasisi ya fedha ya umma nchini IPF kwa ushirikiano na taasisi ya usimamizi wa sera ya Oxford imezindua rasmi ripoti kwa jina Macrofiscal Analytic Snapshot 2022 mpaka 2023. Ripoti hiyo yaonyesha kuwa uchumi wa Kenya unatarajiwa kusalia duni mwaka 2023 ukikua kwa makadirio ya asilimia 5 pekee kufuatia kupanda kwa bei za bidhaa, matukio ya kimataifa na hatari kubwa ya madeni. Hata hivyo, kuna fursa kwa uchumi wa Kenya kuboreka ikiwa serikali basi itazingatia zaidi ya juhudi za uimarishaji wa fedha ambazo ni pamoja na kupunguza matumizi yasiyo ya muhimu ili kuongeza uwekezaji na kusaidia kudhibiti mfumuko wa bei.
In the elevation of Kenya's debt distress rating from medium to high. Moreover, the tightening of global monetary policy has created stringent financial conditions, thus prompting fiscal consolidation as the most viable solution for the government of Kenya. Going forward, the Institute of Public Finance outlines the following key issues to monitor, which are detailed in the macro fiscal analytic snapshot for 2023. 1. Whether the government sticks to its fiscal consolidation plan. In addition to current projections, the government has stated that it intends to cut its expenditure in the supplementary budget for 2022-2023 by 300 billion, which is approximately 10% of the budget, to ease fiscal pressure. The feasibility and all realization of this austerity measure is a matter of great interest to this country. Number two, whether projected increases in revenue come to pass. As a think tank, we are keenly looking at government's medium-term revenue projections that appear more realistic. However, based on past realities, especially the ambitious medium-term revenue strategy that intends to raise tax revenue to 25% of GDP by 2030, there is a lot of work that needs to be done to ensure our ordinary tax revenue are met.